Wa Ulaya wametengeneza programu inaitwa Silencer Killer. Watu wa Ulaya wametengeneza program kwenye kompyuta, ukienda utaiona na website ukitaka nitakupa. Inaitwa Silencer Killer, mauaji ya taratibu. Dunia nzima tushatengenezewa mazingira hayo, lakini walengwa ni mataifa matatu: Waislamu, watu wa Asia na pamoja na Waislamu, tuseme Waislamu, watu wa Asia na Waafrika kwa ujumla. Waafrika wanachukuliwa kama Waafrika, kundi la Waislamu linabebwa kama kundi la Waislamu, na watu wa Asia wanabebwa kama watu wa Asia. Makundi mangapi hayo? Matatu. Tumetengenezewa kitu kinaitwa Silencer Killer, mauaji ya taratibu. Hii ni kupunguza population ya watu duniani, kwa sababu wazungu wanaamini Waafrika tukizidi kuzaana na tukawa wengi duniani tutamaliza resources, zile mali za asili zitaisha, na zikiisha wao watashindwa kumaintain maisha ya viumbe, kwa sababu mzungu anaamini maisha ya viumbe anayaendesha yeye. Sasa kuna njia za kutumaliza. Watu wote ni natural people. Watu wote ni natural people kwa maana tuna natural bodies, kwa sababu ni watu wa asili. Mungu anasema ametuumba sisi kutokana na udongo uliofanyiwa filtration, mchujo. Kutokana na udongo ule vimeondolewa makapi, minyoo na vyanzo vya vitu vibaya, na vikaachwa katika udongo ule nutrition, virutubisho. Ndio maana kila kirutubisho kilichopo katika mwili wako kinapatikana kwenye udongo. Lakini huwezi kula udongo mchanga, ukila mchanga unaumwa minyoo na utakufa. Mungu akakutengenezea production mpya ya kupata virutubisho vya asili. Navyo ni nini? Mimea. Ndio maana vyakula karibu vyote vinatokana na mimea, na vile visivyotokana na mimea ambavyo mimi na wewe vinatokana na mimea lakini hatuwezi kula, lazima Mungu atafute mahala pa kuvipitishia vyakula hivyo ili sisi tuweze kula. Kwa mfano, kuna baadhi ya mimea iko baharini, yenyewe imebeba sehemu ya sumu na haiwezi kuondoka sumu yake mpaka ipozwe kutokana na maji. Wewe huwezi kutafuna na kunywa maji kwa sumu hizo, utaafekti figo zako pamoja na ini. Mungu amemtengeneza kiumbe anaitwa samaki, anakaa kwenye maji. Maisha yake ni kula mimea itokanayo na maji. Anakula mimea yanayopatikana baharini. Ile virutubisho vikikaa kwenye mwili wa samaki, wewe ukivila kile kirutubisho kimehama kutoka kwenye mmea baharini kupitia kwenye kinywa cha samaki na kuja katika mwili wako. Wa amma binicmati rabbika fahadith. Neema za Mwenyezi Mungu hizo bwana. Kwa hiyo unakula samaki sio kwa sababu tu mchuzi upate ladha. Kuna kirutubisho kwenye mwili wa samaki kinatakiwa kije kwako ambacho kiko kwenye bahari. Wewe huwezi kula. Ukila kule unakufa. Kuna virutubisho viko kwenye majani haya yaliyomo humu, majani ya mpapai, sio vitu gani, wewe ukila hii unakufa. Lakini mbuzi ile anakula. Akila vile virutubisho vinaingia kwenye mwili wa mbuzi. Akinusurika tayari, akirutubika mbuzi, wewe unakamata mbuzi unachinja. Ukinywa supu au kula nyama itokanayo na mbuzi, tayari unakula kirutubisho kilichokuwa kwenye jani la pori ambalo wewe usingeweza kutafuna, na ungetafuna watu wangekufunga kamba wakakuona mwenda wazimu. Lakini tayari Mungu anataka kuchukulia kirutubisho kile akilete kwako, kakiweka kwenye mbuzi na akakuhalalishia mbuzi kula. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Hizo neema za Mola wako basi zishughulikie kwa kuzihadithia. Usikae tu kuanza kuhadithia habari mambo mabaya. Mema mbona huyasemi? Haya yote haya ni baadhi ya vitu ambavyo sisi tunakula. Kwa hiyo basi mtu anatakiwa ale hivyo. Kwa nini? Kwa sababu virutubisho vya asili kwenye mimea vinaingia kwenye mwili, na sisi kitaalam ni natural bodies, ni miili ya asili. Tunatakiwa tule natural foods, vyakula vya asili, na tutibiwe kwa tiba za asili, methods of natural cure. Unaona vitu vitatu hivyo: natural bodies, natural foods and the methods of natural cure. Neno natural limesimama kote hapo. Mwili wa asili, chakula cha asili kwa tiba ya asili. Ndio maana wazee wetu wa zamani waliishi miaka mingi kuliko sisi. Wazee wa zamani, hizi dongo zenye mvi hizi hatuziwezi. Hizo dongo zenye mvi, hizo dongo nyingine achana nazo kabisa hizo. Sisi leo mtu akizidi sana umri wake miaka 45, 50. Lakini wenzetu waliishi mpaka 100 na kitu wale, kwa sababu wale hawakunywa soda, sio washamba la.
Wale hawakunywa soda kwa sababu kwenye soda kuna kemikali. Ili iwe soda lazima utengeneze kemiko kwenye mwili, na kitaalamu soda ina madhara makubwa kuliko kitu chochote. Ukitaka kujua, nenda kanunue soda Coca, kanunue, ondoka mpaka nyumbani. Kama una choo cha sinki kichafu, tafuta mbili tu, mwagia mwagia, alafu safishia choo, kitatoka cheupe kuliko ungefulia Omo. Wallahi, na hapa niko kwenye mimbari, kanunue. Ina chemicals, ni hatari kwa maisha yako. Maji ya kunywa safi, ukiangalia pale kuna contents pale wameweka ambazo wanaelezea zile wanaita viambatishi vilivyochanganywa na maji. Ukizisoma pale utakuta calcium, potassium, carbohydrates, sijui vitu gani vimetajwa pale, 5%, 65%, 0.5%, 1.5, vimetajwa pale kwa viwango. Ni vitu hatari sana. Kwa nini maji unayochota kwenye bomba au kwenye kisima ambayo hayajawekwa dawa? Maji yaliyochotwa kwenye kisima, maji yaliyochotwa kwenye kisima ya kawaida ambayo hayakuwekwa dawa yoyote, uwezo wake wa kuishi ni siku 4 mpaka siku 5, yanaanza kuchacha. Uongo kweli? Maji yaliyochotwa kwenye bomba ambaye yamechanganywa na dawa, kuchujwa na kusafishwa, uwezo wake ni kukaa kati ya siku 7 na siku 9. Uongo kweli? Maji yaliyowekwa kwenye chupa yanaweza kukaa mpaka miaka 2. Kuna tofauti gani na maji ni yale yale? Haya hapa ya awali yana vimelea vya asili, hayana kemikali za kuzuia wadudu. Haya yaliyowekwa kwenye bomba yana kemikali nusu, haya yaliyowekwa kwenye chupa yana zaidi ya nusu ya kemikali. Kemikali zile unapozinywa katika mwili wako, za soda, za juisi, sijui za vyakula gani, za maji, zinapoingia kwenye mwili zinatengeneza kitu kinaitwa uric acid. Uric acid ni mkusanyiko wa sumu, takataka zitokanazo na mabaki ya chakula kilichochacha na kemikali za mabaki ya maji, juisi na vyakula vya makopo, pamoja na mchanganyiko wa baadhi ya mabaki ya sumu yatokanayo na dawa unazokula wewe baada ya kuugua malaria na magonjwa mengine. Ukinywa capsules yoyote, ndani yake umekunywa sumu. Ukinywa anti-malaria yoyote, ndani yake umekunywa sumu. Ukinywa painkiller yoyote, ndani yake umekula sumu. Na sumu yote inakwenda kufanyiwa filtration kwenye figo na kwenye ini. Ukipiga hesabu kati yetu sisi, katika kila watu 10 unaowaona barabarani, watu 8 wameathirika kutokana na sumu, na maini yao yamebadilika kutoka kwa mekundu kuelekea kwenye weusi yaliyobeba koti ya damu ya nyeusi, na hii inatokana na mabaki ya sumu kuwa mengi katika mafigo. Jambo hili katika maini na mafigo, jambo hili linaleta athari kubwa, na ndiyo maana kila mmoja kati yetu amekuwa mgonjwa. Leo nani anaweza kuthubutu kusema mimi nakaa miaka 2 sijawahi kumeza dawa? Miaka 2 sijawahi kumeza dawa, kati yetu anyoshe mkono juu. Wazee wa zamani walikuwa wanaishi mpaka miaka 8 hajameza dawa, kwa sababu akiugua tumbo dawa yake ni mwarobaini, akiugua kichwa anatafuna mpera, akiugua sikio anaweka sijui mwangajini, anatafuta kila kitu kinatokana na kile cha asili. Lakini leo sisi tunakula madawa, makemikali yarundikana. Na ili kuthibitisha kwamba miili yetu imeshaathirika kutokana na sumu, hata tukinywa maji kwa wingi sumu inakuwa nyingi kuliko kiwango cha maji tunachokunywa. Na fomula ya kwanza kuthibitika wote tumeathirika kutokana na sumu zitokanazo na kemikali, mikojo yetu wote imekuwa ya njano. Nani anaweza kuthibitisha mimi mkojo wangu unatoka kama vile maji ninayoyanywa? Anyoshe mkono juu. Hizi ni kemikali zilizorundikana katika miili yetu kutokana na sumu. Sumu hii inakuathiri sana na ndio inayopunguza uhai wako, kwa sababu sumu hii inaua sehemu ya majeshi ya kinga katika mwili. Kama Mtume alisema umri wangu wa umri wa umma wangu utakuwa baina ya miaka 60 na 70, hatuwezi kufika kwa sababu majeshi yanaweza kutuprotect kwa maradhi kuishi miaka 60 hayapo. Lazima umri ukatike tu.